Wa Kisasu, ila mzazi wangu anaitwa kwa jina la Felicien Kisasu. Amena. Nashukuru Mungu sana kwa kuwa mbele nilikuwa naitwa Princess wa Kisasu, lakini leo niko Princess wa Yesu Nazareti. Na nilikuwa naitwa mimi Princess wa Kisasu. Wanataka sema watoto wa mwami ule, hapana. Nimekatala jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimemtafuta Yesu. Haleluya. Leo niko princess wa Yesu. Leo niko na Yesu. Leo nataka niitwe mwana wa Yesu. Hapana princess wa ulimwengu. Ulimwengu utaisha na vyote vilivyomo. Amen. Lakini wa Bwana utadumu milele. Nilizaliwa Baraka. Lakini nilikulia wapi? Tanzania, katika kambi ya Nyarugusu. Ninaposema kambi, ni wengi wa. Amena. Najua sote kuna wale walitoka kambini mbalimbali. Mimi nilitoka mkambi ya Nyarugusu. Tulipoingia Nyarugusu ni pale shetani alianza kujiinua kwa ajili yangu, kutaka kuniharibu sasa. Lakini Bwana wa majeshi, huyu Mungu ambaye hajaacha walio wake, huyu Mungu ambaye anatupigania usiku na mchana, ndugu yangu usikate tamaa. Haleluya. Usikate tamaa. Shetani alianza kujiinua. Ninaposema shetani alijiinua, hakutoka mahali iko, anatumia ni watu. Amen. Amen. Jinsi Yesu anavyotuita sisi tumtumikie, na ni vile kuna watu miongoni mwetu hata hapa ambao wanamtumikia shetani, ambao wanamtumikia kweli bila kukoma. Basi nilipoenda shule, niliporudi hali yangu ikabadilika sana. Hali iliponibadilika, nasikia roho yangu inawaka moto sana. Wazazi wangu wanaanza kuniuliza, umeanguka, ulipigana? Nasema hapana baba, sijaanguka wala sijapigana. Na sijui ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu, kwenye afya yangu. Masiku ilipopita mguu kaanza kuvimba sana. Mguu wangu kaanza kuvimba, moto moyoni, sijisikii raha kabisa. Hata shule nikaacha, siendi tena shuleni, niko tu pale nyumbani. Wazazi wangu hawaelewi chochote. Amen. Wazazi wangu hawaelewi chochote. Ninaposema mimi ni mzaliwa katika nyumba ya Bwana, tunajua wani ni watu ambao wanaangalia vitu vya nini, vya waganga wa kienyeji. Wani ni watu ambao bila mganga wa kienyeji hawanaye na madaraka. Ajisikia anapopita mbele ya watu, yeye ni mwami, yeye ni mwami. Katembo anapita, Fikiri anapita, Felicia anapita. Hiyo yote ni ya wapi? Ni ya hapa chini. Haleluya. Hiyo yote ni ya wapi? Ni ya hapa chini. Nilipoanza ugua mimi, baba yangu hakusema twende kwanza kwenye maombi. Alianza tafuta wale ambao anawajua, wale ambao wanampaishia imani na matumaini ya kujua hakuna ambacho kinaweza kikampata. Haleluya. Alianza nitafutia waganga wanakuja, wanaangalia hali yangu, wanasema hey, nitaweza kutunza. Huyo mganga wa kwanza aliposema nitaweza kumtunza, alianza kunitunza. Alipoanza kunitunza hakuna mabadiliko ndugu yangu. Mguu unaendelea kuvimba kama vile alikuwa kuja tena kuongeza vingine. Mguu wangu ukaanza vimba, ukavimba zaidi, nikateseka sana. Lakini nilikuwa namuita Yesu, nasema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Tuseme Yesu,
Yesu tusaidie.
tuseme Yesu tusaidie. Ikiwa majaribu ambayo yanakukuta, ita Yesu ndugu yangu. Amen. Ita Yesu. Mimi Mkatolika lakini niko nasema Yesu nisaidie. Amen. Kinanikuta mimi, Yesu nisaidie. Kweli Yesu alinisaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alipoanza kunitunza, ikafika mwisho anasema sitaweza, mumtafutie mganga mwingine. Baba yangu alikuwa anawajua, akatafuta mahali pengine. Tulipoenda kule, wale waganga wakamchoka.
Shetani kuna siku atakutoa nje. Wewe haribisha maisha ya wengine, kuna siku atakuacha nje. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakamchongea, analeta nini? Si vurugu, analeta vurugo. Shetani ni wa mavurugo tu. Basi tukaenda kwa huyo mwingine mganga, akanitunza akanitunza. Kafika siku ananiambia, unajua matunzo ambayo tutakutunza, tutachimba shimo, wewe udumbukie ndani. Nikasema mimi nidumbukie ndani? Ndio, utazikwa na ungali mzima.
Amen.
Wakachimba shimo, nikaingia ndani. Kwanza asubuhi mpaka gisi jua ilienda, niko ndani nazikwa mimi mzima. Mimi ambaye nasimama mbele yenu nazikwa mudongo mimi mzima. Nilipotoka mule hakuna matunzo. Wanakula nini? Pesa. Na watu wengi hapa wanaegamia waganga wa kienyeji. Watu wengi hapa mashida inapowapata hawamtafuti Yesu. Watu wengi hapa, hata tuko hapa Umarekani, tuko tunavitisha vitoke Afrika kuja kubomoa maisha ya watu hapa. Bwana atakiwe tumtafute Yesu. Ikiwa mimi mufu niliye hai nasimama mbele yenu, mjue kuna ushindi kwa Yesu Kristo. Haleluya! Ikiwa mimi ambaye nimezikwa ningali mzima nasimama mbele yenu, niko na washuhudia, mjue kama kwa Yesu kuna uwezo na kuna ushindi. Aliponitunza hakukukua uponyaji, akasema hapana, hapa haviwezekani, mumtafutie mganga mwingine. Si ni waganga wa kienyeji ambao wao wanajulikana na wanajisifu kama wanaweza. Kila mtu ambaye ana shida, ikiwa ni uzazi, nataka nizale, anaenda kuibia mtumbo ya mwingine, mtu anakupa wewe, unapata ujamzito, unadhani kweli huyu mganga ndiye anaweza. Ndugu yangu, huyo mtoto itakia kuwa jaribu kwako, kwa sababu haukumuomba kwa Yesu. Haleluya, tumtafute Yesu. Akasema hawezi tena. Tulitoka pale mahali tulienda sasa, waganga ambao walianza kunitunza walikuwa wanakamata vere, kilauli kile cha kukunywa maji, wanatia moto ndani, wananitia kwenye mguu wangu. Sio huyu mguu, ni huyu hapa. Najua kila mtu akiniona jinsi niko natembea anajua kweli kuna shida na matatizo. Anatia moto, anapotoa anatoa nyoka ndani, anapotoa anatoa chura ndani, anapotia tena na kutoa anatoa nini? Shindano. Muone jinsi gani shetani hiko anatutesa mili yetu. Tumkimbilie Yesu. Amen. Tumkimbilie Yesu, tumwachie Yesu maisha yetu. Yesu leo ameniokoa, leo Yesu amenisafisha, leo nasimama mbele yenu. Hili leo ni taifa langu. Hawa wote hapa ni Wabembe. Bwana amenituma kwa mataifa, kwa kila taifa yote niwashuhudie, niwaambie makuu na maajabu ambayo yeye anaweza. Niko natembea kwa kila taifa. Bwana analipa ndege, naenda kwa kila taifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo niko kwa taifa langu Wabembe, muko hapa na waambilisha yaliyo kweli. Atakayesikia na asikie, na atakayekataa na akatae. Na waambilisha ukweli. Yesu ndiye mganga mkuu. Uitike ukatae, ni kwake kuna uponyaji wa kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Walipoanza tunza, mguu wangu ukapasuka vidonda vinene sana. Ulipopasuka vidonda vinene, wakasema hiyo ni kansa, haitapona tena. Wakasema nahitaji kwenda hospitalini wanikate sasa mguu. Wazazi wangu wakasema haiwezekani, haiwezekani ukatwe mguu, hapa tumefika mwisho sasa, tufanye nini? Baba yangu akasema tumuombe Mungu. Iko na niangalie, iko nalia. Nikaona kilio cha baba yangu, iko nalia, amenizaa niko mzima, haja nione mimi nimekatwa mguu tena mbele yake. Ilikuwa ni huzuni kubwa sana kwake. Amen. Tulee wazazi wetu wa ndugu zangu, wanatupenda sana.
Amen.
Amen. Nikaona baba yangu analia, nami nikaanza lia. Alisema tuombe. Nikasikia sasa baba yangu anataja neno la maombi, tumtafute nani? Tumtafute Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ambaye unajitegemeza kwa waganga wa kienyeji, wewe ambaye Mwisho. Amen. Kuna siku utamtegemea Bwana wa majeshi, na usingoje ile siku iwe kesho wala kesho yake, iwe leo. Anza kumtegemea Yesu peke yake. Amen. Tulipoomba nikamwambia Baba, nataka katwa mguu, kweli niwe kilema mimi wa mguu, sikuzaliwa hivi. Baba yangu akalia akasema, hapana, tuombe Mungu akusaidie huyu mguu usikatwe. Niliingia kwenye operation ambayo ilikuwa ya masaa kidogo, lakini ilikamata muda mrefu sana, niko na katwa. Lakini Yesu ni mkubwa. Yesu akikuwa na lengo na wewe, Yesu akikuchagua hautajificha. Yona alikimbia, lakini Bwana alimfikisha mwisho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata yoyote yalinifikia, Bwana Yesu jicho lake lilikuwa juu yangu. Haleluya. Tuombee watoto wetu. Ushindi ulikuwa katika maombi. Baba alipotamka neno ya maombi nilipata kupona. Amen. Wewe mama unaweza fungia mtoto wako baraka, kwa sababu wewe ndiye Mungu wa mtoto wako hapa chini ya jua. Amen. Alikuwa akinipeleka kwa waganga wa kienyeji, sikupata kule kote msaada, lakini aliposema tu tumuombe Yesu, alinifungulia mlango katika Yesu Kristo Mnazareti. Amen. Akanifungulia mlango, nikapita kwenye operation, nikabaki muda wa mwezi mzima hospitalini, niko mkulia na maumivu, kuteseka, niko na bewa kupelekwa kwenye choo, siwezi hata kutembea peke yangu. Wakaka zangu wananibeba, wadada zangu wananibeba. Kweli familia yangu ilitesekana na mimi. Haleluya. Walitumika ili leo Bwana afanye kazi zake ndani mwangu.
Amen.
Na najua baraka ambazo Mungu ananibariki, hiko anawabariki na wao. Kwa kuwa ushuhuda wangu unagusa ni familia yangu yote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana ni mkubwa sana. Nilipobaki mwezi mzima hospitalini, nikatoka. Nilipotoka najisikia mimi nguvu kabisa, naweza fanya kila kitu. Lakini shetani akitaka kukubomoa, hata acha, hataendelea mpaka afike mwisho. Amena. Mguu tena ukaanza, nikaanza kujikuna. Ninapojikuna najisikia nisiache kabisa, najikuna, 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 niko najikuna, kukatoka kidonda cha ajabu sana. Baba alipoona akasema, basi hiyo ndio wanaita kansa, kidonda ndugu hakitatoka, hiyo itakuwa inaenda inarudi tena. Nikasema, Mungu, nilifanya nini? Nikawa nasema, Mungu, ni kitu gani mimi? Na wauliza Mungu ni kitu gani? Usiulizi mwanadamu. Haleluya. Uliza Mungu ni kitu gani kwangu. Usiwe pale, mtoto wako alipona, alikuwa na magonjwa, nilienda kwa mganga fulani, ule ndiye alinipashia. Acha vile, uliza Yesu Kristo Mnazareti, yeye ndiye jibu la kweli. Haleluya. Nilikuwa nauliza Mungu, ni kitu gani kwangu? Kwa nini umeniumba ili nije nikateseke mimi? Haleluya. Na wewe ambia Mungu, mwambie Mungu na atakujibu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi kidonda hicho kikawa, baba akashindwa afanye nini. Siku moja tu tunaona baba mmoja anafika nyumbani, anasema naweza nikamtunza tena. Wanani? Waganga. Tunarudilia tena kwa nani? Kwa waganga. Na hapa kuko watu wanaenda kwa Yesu na wanarudi tena kwa waganga wa kienyeji. Nilienda kwa Yesu nikaomba sana, lakini sikupata jibu ya haraka. Mimi naenda wapi? Naenda tena kwanza kule kwa wale waganga waniulizie ni kitu gani kwa familia yangu, mtoto wangu haviendeki, ndoa yangu haiendeki, maisha yangu haiendeki. Ewe mraguzi muongo, ni kitu gani kinaendelea? Tuache vile. Amen. Bwana hapendi vile. Ikiwa ni Yesu, tumtafute Yesu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyo mganga akasema anaweza hatanitunza, akanipaishia maji ya kuinama. Nikaanza kuinama, akaniambia itakamata wiki moja. Kweli ilikamata hiyo wiki moja. Kilichotoka ndani ya mguu wangu ilikuwa ni lino ya nani? Ya mwanadamu. Lino ya mwanadamu. Sikuonaka mahali nimevikinyaga hivyo vitu. Sikuonaka ni siku gani walivitia mguu wangu. Na kuambia ulimwengu wa Giza huko anafanya kazi kabisa. Huyo ulimwengu wa giza ni wa nani? Ni wachawi ambao wako pale kuharibu maisha ya watu wengine, wanashindwa kumtafuta Yesu Mnazareti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mahali nilipovifinyaga sikuona, lakini vimeanza toka mguuni mwangu. Ni vitu vya hatari sana. Mungu atusaidie sana, tumtafute Yesu. Hayo yote yataisha. Utaharibu maisha ya ndugu yako, kuna hukumu yako pale wewe. Utaharibu maisha ya ndugu yako, utatesa watoto wa mwenzako, kuna siku na hukumu yako wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi hiyo jino ilipotoka mahali pale pakafungana, nikamshukuru Mungu, nikasema Mungu kweli, sikusema ni ule mzee alifanya, nilisema ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Nilisema ni Mungu kwa kuwa yeye hivi vyote ni mali yake. Shetani ni mnyang'anyi, anavitumikisha kwa njia yake. Nikasema asante Mungu kwa kuniponya mimi. Haleluya. Tukabaki kambini. Mungu akatusaidia tukaingia Kanada. Tulipoingia Kanada, mimi na familia nzima, tena mguu wangu ukaanza, mguu tena ukanitesa. Nikasema Mungu kweli, tena unanileta huku huku, sasa wale waganga watatokea wapi? Mungu atusaidie sana. Mungu afanye nini? Atusaidie. Nilikuwa nimekwisha tegemea na mimi nani, wale waganga watatokea wapi hapa? Mguu wangu sasa unataka kazi. Lakini Yesu akiwa na mpango na wewe ndugu yangu, hakuna ambacho kinaweza fanyika kama Kristo hajasaini. Haleluya! Hata kwenye maisha yako wewe, kama Yesu hajaitika, hakuna wezaye kukuharibu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mguu wangu kavimba tena. Mungu nikasema nisaidie. Nikapita kwenye operation hiyo, haikuendeka vizuri, wakasema tena wanahitaji wafanye ingine tena, nikapita kwingine tena, nikapita, yani nilipita operation nne kwenye mguu wangu mimi, operation hii. Shetani iko naangalia jinsi gani hanikate tu mguu wangu, hanikate tu mguu wangu, niwe na mimi nakosa amani, nasema nilizaliwaka vizuri, haukate tu mguu wangu. Lakini Yesu alinisimamia. Jina la Bwana libarikiwe. Twende tusome katika kitabu cha Zaburi sura 18 mstari wa 4 hadi 7. Nani aliye tayari? Sitasoma peke yangu. Nani aliye tayari atusomee pale?
Zaburi 18.
Mstari wa 4 hadi 7.
Tusome Zaburi 18 mstari wa 4 mpaka 7. Biblia inasema ya kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimuita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ndipo nchi iliyotikisika na kutetemeka, misingi ya milima ikasukasuka, ikatikisika, kwa sababu alikuwa na ghadhabu.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kamba za mauti zilinizunguka. Niliwaambia nilizikwa niko mzima. Kamba za kuzimu shetani alijiunganisha, lakini nilimlilia nani? Bwana wa majeshi. Nilikuwa nikimuita Yesu nisaidie. Mimi Mkatolika ambaye sijui hata mafungo, sijui hata kuomba, ila najua kama kuna jina ambalo linapita majina yote. Haleluya. Nilikuwa naita Yesu, namwambia Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Bwana wangu akasikia sauti yangu. Amen. Bwana wangu akasikia malalamiko yangu, akasikia kilio changu. Aliposikia akatetemesha nini? Akatetemesha kuzimu, akaambia shetani, wewe hauna mamlaka kwa mtoto huyo, nimekwisha fanya nini? Nimekwisha mchagua. Haleluya. Akatetemesha, akamtetemesha shetani, akamwambia yako imekwisha sasa. Haleluya. Nilimlilia nani? Bwana wa majeshi.
Afanya nini? Akaangusha ghadhabu yake sasa kwa shetani. Na wewe lilia Bwana, mwambie Bwana ili afanye nini? Amwangushie shetani ghadhabu yake. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana akanipigania. Kamba za mauti zikafanya nini? Akazikata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ikawa sasa nasema Mungu, mimi ambaye kila mwaka naingia kwenye hospitali operation, operation, nani atakaye nioa mimi? Mimi ambaye nikitembea naonekana kama sitembei vizuri. Mwanaume nani hapa Kanada ambaye atanioa mimi? Siku moja naingia chumbani kwangu naomba, naambia Mungu nisaidie nipate mwanaume ambaye wewe anakupenda na kukuogopa wewe, ambaye tutakutumikia pamoja. Yesu nisaidie. Nikasimama nikasema amen. Amen. Tujiambie kama Yesu ana masikio na anasikia. Amen. Bwana Yesu kila kitu semacho anasikia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Basi nilipokuwa kwa hiyo wakati niko na kidonda ambacho hakiyapona mimi. Niko na beba saki yangu, niko naibeba saki yangu mondani, nimetiwa masinga kutoka rohoni hadi kumguu, niko tunaibeba. Nikakutana na huyo mwanaume ambaye nilimuomba Bwana. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo siku ambayo nilikutana naye ni siku ambayo waganga wananifukuza tu hospitalini. Toka, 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 uhitaji tena kubaki. Mimi nasema mbona mguu wangu haujapona, niende wapi? Asema utoke tu. Basi nilipotoka, baba yangu akaniambia tuko nafasi, tutaenda kuya twende. Tulipoenda huko kulikuwa yani ilikuwa ni nani ya kanisa, watu mkutano wa kanisa, watu wanakutana. Kumbe mume wangu naye alialikwa kutoka huku kwenda kwenye huyo mkutano. Haleluya! Kukutana kwangu na bwana yangu ni maajabu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nilipokutana na mume wangu, nilipomwona tu anakuja kule, nikasema ule ndio mume wangu ule kabisa. Haleluya! Nikasema ule ndio mume wangu kabisa, na acha nisogelee. Haleluya! Ni kitu gani kilinitambulisha? Bwana apewe sifa sana, kwa sababu nimemuomba Bwana na akasikia, akasema hata siku ambayo utamuona hutamtambua peke yako. Haleluya! Nilianza sema tu niko na wengine wasichana, nikaanza sema ule njoo mume wangu kabisa, ule njoo mume wangu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Nilipomwona iko nakuja mahali tuko, niko naangalia wenzangu, wenda napenda wenzangu hapa, lakini alikuja akanisogelea mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Akanisogelea, akaanza kuniuliza, unajua kiburi sisi wanawake, unanitakia nini? Ni nini bwana? Mimi sikujui. Wana kama unatokea kazini njoo mie nikupate. Nikaanza mwambie vyovyote, lakini nilikuwa nishajua yeye ndiye mume wangu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Tuombe Mungu atupaishie waume zetu. Tuombe Mungu atupaishie wake zetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi tukaendelea mawasiliano, wakaja wakanioa kama kawaida, nikafanya ndoa naye, lakini nilibaki Kanada kwa miaka 4, niko na ngoja kuja kuishi na mume wangu. Muone shetani hakuniacha. Shetani alikuwa tu akinifuata mwa kila hatua ambayo Mungu ananiletea, ananifuatilia. Ila nilivumilia. Niko naambia Mungu ni kitu gani? Nitaenda siku gani kuishi na mume ambaye wewe umenipa? Haleluya! Nikawa naita waombaji, muniombee, nikitia mahitaji siti kwanza kuuliza kama Mungu alisema nisivijui. Niko yangu pale Mkatolika na vifanya juu wengine wanavifanya. Haleluya. Basi Mungu akafungua milango. Bwana alipofungua milango, nikaja kwangu. Kwa mwezi mmoja nikachukua ujamzito wa mapasa watoto wawili. Jina la Bwana libarikiwe. Muko naona baraka ambazo Mungu iko nazo ananitilia, ambazo shetani alikuwa anataka nibomoe nisizifikirie. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe baraka zako Mungu anakuchungia. Fanya hatua kwa Yesu uzifikirie. Jina la Bwana libarikiwe. Mtafute Yesu, fikirie baraka zako. Usiache baraka zako zibomolewe na shetani. Baraka Hizo ambazo Yesu alikuwa ananitilia pale, shetani alikuwa anataka azibomoe kabisa. Lakini Bwana wa majeshi hakisha kuchagua, hakisha kutilia mkono, hata shetani akutumie jeshi la kila aina, jeshi la mbinguni ni la ajabu sana. Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Nilipobeba huyo mjamzito ulikuwa na matatizo mengi sana. Wakasema watoto wanapaswa kuzaliwa kwa miezi 8, kwa sababu nikiendelea na huyo mjamzito nitaanguka, nitakuwa mwenye kifafa. Basi nikaambia Mungu, nisaidie, wewe ulinipa, ufanye yaliyo mapenzi yako. Amen.
Amen.
Basi watoto wakatoshwa, nikashukuru Mungu, nilibaki mzima. Operasio 5 ndani ya maisha yangu kwenye kiswa, lakini Bwana alikuwa akiniokoa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo Mungu akanisaidia, nikatoka na watoto hospitalini. Kitu sasa ambacho shetani alinitumia kwa kusema sasa nibomoke. Mungu atusaidie sana. Siku moja niko tu nyumbani, niko naangalia TV na mume wangu pamoja, nasikia tu kitu kinaniingia, nasikia nasisimuka, baridi mingi sana. Naanza ambia mume wangu nakufa, nakufa, nipeleke hospitalini, nakufa. Mume wangu aseme hapana, kunywa basi maziwa, hapana, nakufa. Mimi peke yangu naanza tamka kifo kinywani mwangu. Nikatesekana, tunaenda hospitalini, hawaoni magonjwa yoyote, wananipima vipimo vya kila aina, hawaoni hata kitu kimoja. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Nikateseka kwa muda mrefu, shetani akakuwa ananitesa kweli mwili na roho, sielewi ni kitu gani. Nikawa sasa nasikia masauti, sauti iko inaniambia jiue, huwa watoto wako, huwa mme wako, ukiwaua wote utapata amani kabisa, ujiue tu. Nikajisikia sina raha tena ya kuishi, nikajisikia sina raha, lakini sikuacha kuongea na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nilikuwa naambia Mungu, kitu gani mimi nakosa kwa kusema nijiue? Umenipa mume, umenipa watoto, niko mnyumba, siko nje, naangalia niko na watu ambao wananipenda, kwa nini nijiue? Ni kitu gani kinanifikia? Sikukuwa napata jibu. Haleluya. Nikawa niko mwayo majaribu, mume wangu hajui lolote, namficha kwa sababu ningemwambia niko nataka nijiue, si angeogopa. Ni mwanadamu, angesema mwanamke tena gani ambaye niko naye ambaye anataka kujiua, ni kitu gani? Lakini Mungu alinipa hekima ya nguvu sana. Nikawa napenda sana kwenda kanisani. Nikaona nikienda kanisani napata amani. Nikienda kanisani najisikia kweli kuna amani ndani yangu. Lakini nikiacha kwenda kanisani, yale tena masauti yanaanza kunijia. Naenda kwa emergency, hawaoni kitu hata kimoja. Wakanitia sasa kwenye mahali pa juu, wakaniletea waganga wa hali ya juu. Wanaanza kuniuliza, unataka ujiue? Mimi nasema hapana. Unataka uwe watoto wako? Mimi nasema hapana. Lakini hiyo hali nilishangaa kuona wako wananiuliza hivi, walijua haje. Niwaambie kama ulimwengu wa giza unatumika kwa kasi. Walijua kama ndani mwangu muna kitu ambacho kiko kinanituma mimi nijiue. Haleluya. Walitambua yote. Lakini kwa neema ya Mungu nilikataa, nikasema hapana, sijataka kujiua. Muniambie wa ndugu zangu, ningesema nataka nijiue, wangenyang'anya watoto wote. Wangeninyang'anya watoto, singekuwa hata na mtoto mmoja. Niko nawaambia ndugu zangu, hatujafika mbinguni, tukingaliki chini ya jua. Tumtafute Yesu kwa kasi.
Amen.
Tumtafute Yesu. Hatujafika paradiso. Tuishi na Yesu, tukufe na Yesu. Hata maisha yako yote katika Kristo. Ya ulimwengu na vyote vilivyomo yatakwisha. Haya yote haya ambayo tuko tunayaona yataisha. Lakini tumwachie Yesu maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nikaendelea kuteseka. Basi Mungu akasaidia, kukaja mtumishi wa Mungu pale kanisani kwetu. Alipokuja pale, watumishi wa Mungu wakaniambia, tumepata mgeni Akaanza kunihubiri. Hata kama umepata mgeni, mimi vinanihusu nini? Mimi sio hata mgeni wangu. Hakufika kwangu. Sasa nikuye kule nije nifanye nini? Mjue kama pepo shetani alitupa kutoka mbinguni kwa ajili ya nini? Si ni kiburi? Hapa tuko na viburi, hapa tuko na hali yote ambayo shetani ilituma yeye anatupwa, anashuka mpaka kuzimu. Nilipandisha kiburi, kumbe ilikuwa ni ekyo. Kisha ona kama muda wake umefika kabisa, kikaanza kunifunga mimi nisiendionana na huyo mchakazi wa Mungu. Haleluya. Lakini Yesu hakisha kupenda, neema ya Mungu ikiwa juu yako, hakuna wezaye kupingana na Yesu. Haleluya. Mwanangu akaniambia, mke wangu, twende tena. Wanafika kwa mchungaji, kwa nini kukataa? Nasema wende tu peke yako, wende tu. He, kiburi, wende tu peke yako, mimi sitaenda. Asema hapana, twende. Nikamsikia, tukaenda. Tulipoenda pale, sikutaka hata kukutana naye, sikutaka hata kuonana naye. Nikabaki pale. Masiku ilivyopita, gisi iko nafanya huduma zake, siku moja nikasema hapana, hacha nionane na huyu mtu, hali yangu imefika mwisho. Hospitalini hawaoni kitu, lakini niko naendelea tu kuhangaika. Jina la Bwana libarikiwe. Niko naendelea kuhangaika. Ndugu yangu, kama hujateseka wewe hautamtafuta Yesu. Ukiwa uko muraha, unakula, unavala, unalala, unajiona vitu vyote ni sawa kwako, hautamtafuta Yesu wewe. Utajisikia uko na amani, mimi mrembo, mimi wa hivi, hacha niko tu sawa, Yesu nitamtafuta baadaye. Ngoja wewe upatikane, ngoja shetani akutese, utamtafuta Yesu bila hata kuoneshwa mlango. Haleluya. Nikaenda nikaonana na mama kichakazi, akaniambia ingia, alikuwa chumbani, akaniambia njoo. Basi nilipoingia, alipo tu kuniangalia akasema, mama, hiyo hali ambayo nakuona nayo uliishi hivyo hiyo hata wakati. Nikasema hali gani? Aseme kaa chini. Nikakaa chini. Akasema nakuona ndani yako mna mtu mwingine. Nikasema nani? Mtu mwingine? Aseme ndio, usibishe, ikaa chini. Hali yako ni hivi. Ulikuwa unajisikia ujiue, ulikuwa unataka uwe watoto, ulikuwa unataka hivi. Hali yako, akanitajia vitu vyote bila hata mimi kumwambia kitu kimoja. Amena. Yesu anaona pahali popote. Niliposikia vile nikaruka, nikasema nimepata msaada sasa. Haleluya. Kwa sababu huyu Yesu ametambua yote ambayo niko nayapitia. Haiko ule ule ni mwanadamu, anayefanya kazi ndani mwake ni Yesu peke yake. Amen. Akatambua yote ambayo mimi nilikuwa nayapitia. Nikasema asante Yesu, napata msaada. Nikamwambia nipige basi magoti uniombee huyo mtu atoke kabisa, simutaki ndani mwangu. Akasema usiogope, Yesu anakujua, Yesu atakuponya, ngoja huduma zifanyike, utaombewa. Amen. Nishakuwa na shauku ya kusema huyo mtu huyo ambao wanasema atoke kabisa ndani mwangu. Haleluya. Wewe uambiliwe uko na mtu mwingine ndani yako, utalala kweli? Waliponiambia vile, mume wangu alikuwa nje, nikaanza mwambia, wananiambia kule ndani niko na mtu mwingine. Aseme mtu mwingine njoo haya. Mume wangu akasema uko na mtu mwingine? Nikasema wewe umuoni kusura yangu? Akasema hapana, mimi simuoni, mimi nakuona ni wewe tu. Asema hapana, niko na mtu mwingine ndani yangu. Mume wangu akasema inaonekana hii ni hewa ya giza hii. Mwenyewe anapaswa kuiona ni Yesu, mimi sina hiyo macho. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kitu kijificha chini ya maji Yesu anaona. Hata pepo ijifiche ndani mwako Yesu ataifichua. Jina la Bwana libarikiwe. Nilienda hospitalini hawakuona yote kwa sababu ya nini? Ni vyuma ambavyo vimetengenezwa na wanadamu. Lakini yeye ambaye ametutengeneza sisi anaona tatizo zetu ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Bwana akaona tatizo yangu. Basi mtumishi wa Mungu akasema, wende nyumbani kwako ufanye mafungo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Akaniambia uende nyumbani kwako ufanye mafungo. Hakuniambia uende kwako ulete baba yako awe kafara kisha wewe upate uponyaji.
Mume wako, leta shangazi yako. Wengi wako wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaenda kule. Ukitaka kupona, leta mama yako, leta baba yako, leta hivi. Lakini kwa Yesu hahitaji vyovyote. Amen. Yesu alimwaga damu yake kwa ajili yangu mimi. Niko na fieri kuita mwana wa Mungu. Amen. Yesu alimwaga damu yake msalabani kwa ajili yangu mimi. Hakuhitaji nimpe damu, hakuhitaji nimpe pesa. Alisema tu fanya mafungo mwanangu. Haleluya. Mimi Mkatolika nifanye mafungo na vichua. Nikasema sasa mafungo njoo nini? Aseme mafungo ni wewe kwenda kwako, uende ubaki bila kula bila kunywa. Hayo ndiyo mafungo. Mimi mtumishi wa Mungu nitabaki na kufungia wewe ili upate uponyaji, na wewe uende ukamwoneshe Yesu. Haleluya. Hey, sikubisha, nilienda kabisa. Kwa sababu ya nini? Nilihitaji Yesu aniguse. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe ndugu yangu, tafuta Mungu kwa bidii, tafuta Yesu kwa bidii. Hakuponye na matatizo yako yote, hakuponye na magonjwa yote ambayo unajisikia uko mzima, uko natembea, niko mzima, kumbe umekwisha oza ndani mwako. Unajisikia uko mzima, niko natembea, kumbe una mtu mwingine ndani yako. Haleluya. Bwana akanitendea mema. Nikaenda nyumbani, nikaanza omba. Bwanangu akaniambia, hey, huku banaombaka Yesu Kristo, usiendi omba Mama Maria utuombee sisi wakosefu. Maria ni mwanadamu, anza omba Yesu Kristo. Hapana mnyumba yangu waze Mama Maria utuombee sisi wakosefu hata wakati wa kufa kwetu. Amen. Mama Maria ni mwanadamu kama wewe. Maria amemzala Yesu, sio yeye ambaye atakuponya wewe. Maria ni mwanadamu. Haleluya. Akaniambia ambaye atakuponya ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nikamwambia sasa nianze omba, Yesu nisaidie. Akasema ndiyo. Wende tumwambie Yesu nisaidie. Hiko anakusikia. Amena. Bwana yangu hata kama hakukuwa anaingia kanisani sana, lakini msingi ambao wazazi wamempa umenisaidia mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu yangu, ukiokoka sio mtoto wako anaokoka. Amen. Mpe tu mafunzo tu ili apate ule msingi wako tu. Hata akienda kinyume na mapenzi ya Mungu, hata kumbuka yale ambayo wewe umemfunza. Jina la Bwana libarikiwe. Akaniambia kabisa, usipime kuomba Maria hata kusaidia. Maria ni mwanadamu kama wewe. Yeye amemzaa Yesu. Yeye ana mamlaka ya kukuponya. Ambaye ana mamlaka ni Yesu peke yake. Amena. Leo watu wengi wanashindwa kuomba Mungu, wako wanaegamia mji makanisa, wanaomba vimaombi ambavyo havitawapeleka fasi. Tumuombe Yesu peke yake, yeye aliyetufia mwana wa Adamu, Yesu Kristo Mnazareti. Yeye ndiye ana uwezo wa kukufungua wewe. Amena. Basi nikafunga kabisa, nikasema na mimi leo, wewe vyakula ambao uko mfriji unikome, sitakukula kabisa, toka kule. Nikaanza omba, nikabakia chumbani, niko naomba naomba naomba. Amena. Nikamwambia shetani sasa, nishajua siko ndani mwangu. Nikamwambia shetani, nitatoka na wewe nyumbani kwangu, lakini sitarudi na wewe. Haleluya. Nikamwambia sirudi na wewe tena, umetambulikana kwa jina la Yesu. Yesu amekuona na atakutoa ndani mwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini leo tunapoomba, hey, uko kama uko naomba maombi ya kumwogopa shetani. Wewe kwa nini umuogope shetani? Yesu amekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, na kuna ambacho kitakuzuru wewe. Uko naomba kama vile uko namwachia shetani, hautaki kumpiga shetani. Mpige kwa kuwa umepata mamlaka. Yeye akikupiga kuogopei yeye, akikutesa yeye hakuachii kabisa, anakutesa mwili na roho. Jina la Bwana libarikiwe. Nikamwambia shetani, sitarudi tena na wewe. Leo ni mwisho, wewe ndani ya mwili wangu. Hii sio mwili ya mapepo hii. Hii ni mwili wa Yesu Kristo Mnazareti. Haleluya. Nikajiinua, sinishajua Yesu yuko pale ataniponya. Amen. Nishajiinua kabisa.
Nishajua mlinzi wangu iko pale, na ngoja tu aniguse tu na mimi nipate uponyaji. Haleluya. Basi ikafika muda wa ibada, nikaenda kwenye ibada. Akafanya huduma zake kabisa mtumishi wa Mungu. Nikabaki pale, niko namlilia Yesu. Nasema Yesu unisaidie, sitaki nitoke jinsi nilivyokuja Baba. Nikalia sana, nikalia sana. Ikafika muda anaita watu wote mbele, njoni tuombe. Sikubaki chini, nilienda kabisa. Nishajua kama leo ni kufunguliwa kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Nilipoenda pale mbele, akawa naomba, akawa naomba, akaanza omba, akatuambia tusimame, tukasimama. Niliposimama nilianza kutetemeka, naanza kuyumbayumba, naanza kuyumbayumba, naanza kuyumbayumba. Alipozogea tu karibu yangu nikaanguka chini. Shetani anafanya nini? Anaanguka chini. Amen. Kila wakati shetani hana mamlaka mbele ya Yesu. Kila wakati shetani yeye ni mwenye kuanguka tu. Hatiko natumika kwa kasi, kuna mwisho ataenda wapi? Kwenye moto wa milele. Wewe ambaye unamfuata, mfuate tu. Wewe ambaye unamkubali, mkubali tu. Lakini unajua mwisho wako ni moto wa uzima wa milele. Haleluya. Akaanza kuniombea, wakaniombea kabisa, kipepo kikatoka. Kilichotoka hicho kipepo, nikajisikia mimi yote laini kabisa, kama vile 20 pound zilitoka kabisa. 20 pound ni kidogo, ilikuwa huenda ilikuwa 100, imetoka kabisa ndani mwangu, nikajisikia mwepesi sana. Amena. Nikajisikia raha. Kwa Yesu kuna raha na amani. Nilipojisikia vile, nikajisikia kweli mwepesi, naweza nikarukaruka. Nikasimama mbele ya watu, nikaambia Yesu, kwa yote ambayo umenitendea, kwa makuu na maajabu ambayo wewe umenitendea, niko tayari unitumikishe, niko tayari unitumikishe, niko tayari unitumikishe. Jina la Bwana libarikiwe. Nilifanya nini? Nikafanya agano na nani? Na Yesu. Nikafanya agano na Kristo. Sikufanya agano na mwanadamu, na Yesu Kristo Mnazareti, mbele ya taifa lake. Jina la Bwana libarikiwe. Nilipofanya hiyo agano, usiku wake sasa tunatoka sasa kanisani, tulikuta mataa yote nyumbani inasambuka kabisa, inazimika. Bwanangu aseme shetani alikuwa hata humu nyumba kweli. Ona aliacha anasambua na mataa yetu, alikasirika kabisa. Haleluya. Hata sambue, Yesu amekwisha niokoa. Hata fanye nini akasirike, nimekwisha okolewa kwa damu ya mwana wa Adamu. Amen. Bwanangu akasema hapana, tutoki humu, muko kitu humu. Tukakimbia tena kwa watumishi wa Mungu, tukawaambia hapana, nyumba yetu inahitaji kuombewa. Hawakusita, wakaja wakaombea nyumba nzima, wakatakasa. Ni pale sasa tulijisikia amani ya kuishi ndani ya nyumba. Amen. Nilipolala sasa, mimi najiona nalala tena, najiona niko macho, naona mume wangu ule, mimi hapa, lakini najikuta mimi nasimama. Nikasema kitu gani kinanifikia? Ule ni mwili wangu ule, ule ni mume wangu, mimi huyu hapa nakuwa najiangalia. Yesu Kristo alipenda kunionyesha kama kile kilicho pale ni kikoti tu, ni kimwili, kama vile unavyovaa nguo yako wewe. Huyu ambaye anasimama ndiye yeye mtu ambaye hatakwenda kumwona Bwana harusini. Jina la Bwana libarikiwe. Akanitoa kwenye mwili wangu huyu, nikasimama na uona mwili wangu unalala pale, naona mume wangu kabisa. Mimi nasimama nasema sasa, mimi si mimi huyu hapa hapa sasa, si tena mimi huyu hapa, ni kitu gani kinaendelea? Haleluya. Nawaambia ndugu zangu, mwili wetu ni nguo ambao tunavaa, aliye ndani ni yule ambaye atamuona Bwana. Haya yote ambayo tunayo yataisha, lakini yule aliye ndani Tumtafutie uzima wa milele. Amena. Tafutia mtu wako wa ndani, nafsi yako, uzima wa Yesu Kristo Mnazareti. Nilipoamuka nikaita mume wangu, alikuwa na kazi. Nikasema vitu ambavyo nimeona ni vya ajabu. Naona mimi nasimama, kisha naona nalala. Muda nilikuwa nakuona na ulikuwa nalala, ni mambo gani? Nikaona mahali nilikuwa nalala kuna mimilika kama vile moto kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Akaniambia, uliona nini? Nikasema niliona moto. Yeye akasema hiyo hali nilisikia, lakini niliogopa, nikazani wenda ni pale ni ile tena mapepo ilirudia ndani ya nyumba. Nikasema hapana, mambo ambayo mimi nimeona haikukuwa ile, ni vitu vya ajabu sana. Akasema uliona nini? Nikasema niliona mimi nilikuwa nasimama, naona mwili wangu nalala, nilikuwa nakuona na wewe pale, ni vitu gani vinanifikia? Nikaona moto unanimwagikia, ni kitu gani? Aseme nakumbuka. Unakumbuka wakati Yesu alienda akaambia mitume wake, naenda lakini nitawatumia Roho Mtakatifu, ni huyo ambaye wewe umepokea usiku wa leo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Akaniambia Mungu ana mpango na wewe bibi yangu, tumwachie Mungu muda, inaonekana anataka kutumikisha. Kweli Bwana alitenda mapenzi yake. Nilipoamka nikawa na furaha sana. Furaha nilikuwa nimekwisha poteza, sitaki tena kuishi. Naona ulimwengu umebadilika, huyu haunifai kitu tena, lakini Kristo alinirudishia kabisa furaha yangu tena. Nikawa naangalia watoto ambao shetani iko nanituma niwaue, nikawa naangalia maisha yangu mahali nimetoka, kuzikwa nikingali mzima, na tafakari hayo yote, natoa machozi mbele ya Yesu. Amena. Nikawa nalia sana. Muda niko mkuimba, muda niko mkuimba, nikasikia sauti ya Bwana inakuja inaniambia, toa makucha yako, kata makucha yako kwa haraka. Nikaanza kata makucha. Nilikuwa mwenye vimapambo mimi Rehema, nilikuwa nikijipamba, nikikala chooni hata saa 2 niko muvipodozi, niko najipamba, niko najiangalia, vimanywele vya $200 niko na vitia, naangalia, niko na hesabu watu ambao watanitengeneza nywele. Mungu atusaidie sana. Nafanya vimapambo, vimarush bese, natia vimatilo, nakamata zile nywele za human, zile za watu, njoo mimi niko natia kichwani mwangu. Lakini ndugu yangu, nilikuwa nafanya yoyote, nami nimekwisha oza, siko mtu tena. Haleluya! Niko najipamba, naonekana niko mtu, natembea na mafieri. Mimi Rehema niko natembea, natembea kabisa, naonekana, lakini ndani mwangu niko mfu aliye hai. Najipamba kweli. Nikienda kwa wa Chinese ambao wanaendaka vile vimakucha, na ikaa pale wako wananiosha miguu, wananitia vimakucha vya uongo, wananitengeneza huko kote nimepafika. Haleluya! Hapo kote nimegusa wa ndugu zangu, ninapowaona jinsi mnapendeza, nasema haleluya! Munapendeza, mupendeze mwili na roho. Amena. Muwe safi katika Yesu, mupendeze. Pendeza, unajua kama mwili wako uko safi kabisa. Nilikuwa napendeza, lakini nilikuwa mchafu ndani mimi. Makao yangu ilikuwa ni ya mapepo ya mashetani. Nilipendeza na mimi. Niliyafanya yoyote. Ninapowaona vimanywele, hey, sasa niliona tu nilianza cheka. Nikakumbuka kula ambapo nimetoka. Nikaambia Yesu asante kwa kuwa leo sitii tena vile vimapesa kwa watu. Niko najifunga kitambala changu, naenda nahubiri neno. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nikivianza hivyo vya manywele, naambia mume wangu $150 njoo wananiomba pale kwa kutengenezesha. Anasema Mungu, hii sasa njoo jaribu kweli. Dola 100 na ngapi tuisha kuwa na watoto, madaipa, mabebi wiper, wako nalilia nywele. Mungu atusaidie sana.